Hapa jijini Dar es Salaam nikiwa na mwenzangu Gabriel Zakaria. Mimi ni Shinuna Saidi. Tunaanza kutoka huko mkoani Kilimanjaro na taarifa ya simanzi ambapo watoto wanne wa familia moja katika kijiji cha Msufini wilayani Same mkoani Kilimanjaro wameuawa kwa kukatwa katwa wakiwa usingizini usiku wa kuamkia leo baada ya kuvamiwa na mtu anayedaiwa kuwa ni ndugu yao.
Akizungumzia tukio hilo, baba mzazi wa watoto waliouawa Amiri Kijangwa amesema tukio hilo limetokea jana majira ya saa 4 usiku wa kuamkia leo, wakati watoto hao wakiwa wamelala nyumba moja na baba yao mdogo. Mwandishi wetu Sauda Shimbo ana taarifa zaidi kutoka Kilimanjaro.
Vilio na simanzi zimetawala katika hospitali ya wilaya Same mkoani Kilimanjaro kufuatia tukio la mauaji ya watoto wanne wa familia moja katika kijiji cha Msufini kata ya Ndungu wilayani humo, ambapo wameuawa kwa kukatwakatwa na mapanga wakiwa wamelala usiku wa kuamkia leo. Waliouawa katika tukio hilo ni Bakari Kijangwa, Mariki Kijangwa, Huseni Rajabu na Kizinga Hamadi, ambao watatu kati yao ni wanafunzi katika shule ya msingi ya Msufini iliyoko kijijini hapo. Wakizungumzia tukio hilo, wazazi wa watoto hao wamesema mpaka sasa hawajafahamu sababu za ndugu yao kufanya mauaji hayo ya kikatili, kwani hawana ugomvi wowote na mtuhumiwa huyo.
Mimi nyumba yangu ni ndogo, haina nafasi. Sasa yeye akawa pale ile nyumba yake ameoa mke wake, lakini wameachana. Sasa wale watoto tukawaambia kwamba walale hapa kwenye nyumba yako, kwa sababu haina mtu anayelala hapa, watoto walale hapa kwenye hichi chumba. Tukakubaliana, wamelala kama siku nyingi, siku zote wanalala hapo. Na yeye sasa pembeni kule kuna kitanda chake, watoto wao tumewatandikia godoro lao hapa na chandarua chao.
Nimetoka kidogo sasa, muda wa saa 7 za usiku huko nilipo, ndipo nikapata habari. Kuja nyumbani naona kwenye saa 8, kija mwenzangu ananionyesha tu tukio lilivyotokea kwamba kijana huyo aliingilia watoto katika bweni lao wanalolala, kufika na kufunua chandarua na kuwashambulia.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo ambaye pia ni mkuu wa wilaya Same, Clement Kapufi, amesema amesikitishwa na kitendo hicho cha kinyama na kwamba tayari mtuhumiwa huyo ameshakamatwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo la kikatili.
Natoa wito kwa wananchi wote, unapomwona mtu ambaye ana tatizo la akili au anajihusisha na madawa ya kulevya, mirungi na kadhalika, ni vizuri katoa taarifa mapema ili tuweze kuwachukulia hatua. Na kwa sababu hivi vinaweza kuwa ni visababishi, hata kama kuna tatizo la kimsingi, pengine ana akili mbaya, ni vizuri kumripoti mapema ili tumpeleke hospitali za kichaa Mirembe au hatua zozote za kuwa na tahadhari nazo. Wananchi wakiwa na tahadhari kwamba huyu mtu ana upungufu wa akili au ni kichaa, ni rahisi zaidi kuepukana naye ili baadaye asije akatokea matatizo kama haya katika jamii yetu.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Same, Dr. Fortunate Ibreki, amethibitisha kupokea miili ya marehemu hao wanne.
Hiyo miili ya marehemu ndio imeletwa sasa hivi asubuhi hii kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Hata hivyo, TBC imeshuhudia mtuhumiwa wa mauaji hayo Isa Kijangwa akiwa tayari mikononi mwa jeshi la polisi katika kituo cha polisi wilayani Same. Nikiripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.